Mtume Paulo anazungumza na mwili wa Kristo na anawaandikia kwenye Wakorintho wa pili sura ya pili kuanzia mstari wa 14 na 15. Anazungumza habari ya namna gani anavyomshukuru Mungu, jinsi alivyotushangiliza, alivyotushindia katika Kristo Yesu, na namna ambavyo Mungu anavyotuwezesha kufanyika kuwa ni harufu yenye manukato kupitia kumjua yeye. Yaani neno la Mungu limefanyika kuwa ni harufu yenye manukato inayonukia juu ya ile kazi iliyofanyika. Anaandika kwenye Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 6, anasema neno la Mungu mtu analolisikia limefanyika kuwa ni elimu yenye nuru ya utukufu. Sio neno tu, bali ni elimu yenye nuru ya utukufu. Kuna wakati Yesu anazungumza kwenye Yohana sura ya 6, anasema maneno yangu mimi ni uzima, tena ni kweli. Neno la Kristo au neno la Mungu linapokuwa limefunuliwa ndani ya yule anayelisikia, sio neno tu ambalo linazungumzia historia au matukio yaliyotokea, bali katikati ya mistari, katikati ya maandiko, Roho wa Mungu anafunua neno la Mungu na analifanya kuwa ni manukato katika hali ya ulimwengu wa roho au damu na nyama, yenye kuonekana yenye harufu mbaya. Neno la Mungu lililofunuliwa au yale maarifa yanaweza kuwa ni harufu nzuri yenye manukato yanayoweza kubadilisha hali ya hewa, atmosphere fulani juu ya maisha ya mtu. Neno la Mungu katika ile hali ya moyo wa mtu au hali ya mazingira ya mtu yanayoonekana ni giza, linafanyika kuwa ni nuru yenye elimu ya utukufu inapokuwa inasikika na kufunuliwa ndani ya moyo wa mtu, mazingira ya giza yanaondolewa. Na pia kwa kuwa neno la Mungu ni uzima na ni kweli, na yule ambaye kweli ya Kristo imefunuliwa ndani yake, Biblia Yesu anasema kwenye Yohana sura ya 8 mstari wa 32, mtaijua kweli na kweli yangu itaweka huru. Kwenye Yohana sura 17 mstari wa 17 anasema mtatakaswa au mtasafishwa kupitia kweli yangu. Kwa hiyo kuna wakati kweli ya Kristo inapokuwa imefunuliwa ndani yetu inakuwa ni sabuni, ni maji masafi yanayosafisha, yanayomuondoa mtu na hali fulani ya uchafu au uharibifu. Kuna wakati mtu aliyo katika hali ya kifungo au makandamizo, ile kweli ya Kristo anapokuwa anaisikia automatic inamweka huru. Kuna wakati mtu anapokuwa na experience hali ya mauti, udhaifu au hali fulani ya kudumaa, anapokuwa anasikia ile kweli ya Kristo inamweka huru dhidi ya yale makandamizo au udhaifu, kwa kuwa kweli ya Kristo ni uzima, na kweli ya Kristo inaweka huru, na kweli ya Kristo ni maji yanayosafisha, lakini pia ni nuru inayong'ara ndani ya moyo wa mtu, ndani ya maisha ya mtu, kama elimu yenye utukufu, na pia ni harufu nzuri ya manukato inayonukia kwa yule aliyefunuliwa neno la Mungu ndani yake. Mungu akubariki sana. Kalifanya kuwa neno la Mungu sio neno tu la maandishi yaliyoandikwa au maandiko, bali likafanya kuwa ni harufu ya manukato, likafanya kuwa ni nuru iliyofunuliwa, giza likae mbali na wewe, likafanya kuwa ni uzima ndani yako, mauti na uharibifu kae mbali na wewe, na pia likafanya kuwa ni kweli itakayokuweka huru, na ikafanya kuwa ni maji safi ya kukutakasa kila aina ya uharibifu. Mungu akubariki sana. Majina yangu naitwa Apostle Wilson Massawe. Shalom.